Leo nataka tugawanishe umalaya type 4. Malaya wanakuanga type 4. Na wote acha nikuhesabie leo. Ujuange wewe ni malaya type gani. Ukikuwa milaya, kuna milaya wa kwanza. Wa kwanza tunamwitanga wale wanajiuzanga Koinange Street. Hao tunawaitanga, na hiyo siwezi wabagua, hiyo ni kazi kama kazi zingine. Huyo si mbaya sababu huyo ni watoto wake anatafutia chakula ama chakula. Huyo ni kale sasa tuseme kale kamimaraya kadogo, kale kadogo kabisa. Wa pili mwenye amepanda ngazi ya kwanza, ya pili ni OnlyFans. Ama hao wanaactingi ngwati. Hao sasa, hao ndio tunaitanga stage 2. Hao sasa ni wale sasa wanafanya mambo yao huko kwa mneti, ama wanafanya mambo zao za kuigiza huko kwa mineti. Hata hiyo bado ni upoko. Upoko ya tatu, hii sasa ni ya mtu amegraduate kutoka kwa upoko. Ni dating, ni date for money. Kama wewe una dating for money, kama wewe hakuna value yoyote unaongezeanga mwanaume, ama wewe unatafutanga mwanaume mwenye ako na pesa, ama wewe mwenyewe unaingianga kwa relationship sababu unaona uta benefit financially, haupendi huyo mwanaume personally, hauna ile haulizangi yale mambo mwanaume anapenda ama hayapendi. Wewe unasemanga all about ako na pesa ama utafaidika financially. Wewe ni poko amegraduate. Sasa tunataka kuingia kwa poko wanne mwenye ako na masters. Poko wanne mwenye ako na masters ni wale miraya waliingia kwa ndoa sababu wanasaidika financially. Kama uliingia kwa ndoa sababu mwanaume ako na pesa, kama hukuingia na mwanaume sababu ya ile utu ako nayo, personality zenye ako nazo, wewe uliingia hapo kwa hiyo marriage sababu huyo mwanaume ako na pesa. Ama uliingia hapo sababu una benefit financially, huyo mwanaume ana provide, huyo mwanaume anakufanyia kila kitu unataka financially. Wewe ni sasa ni poko ameenda university. Na wewe ni ule poko anajificha, so tuseme tu inaitangwa poko long term. Wewe ni poko long term, yule anafanya poko zero grazing. Atahiri wenye wanajiuza Koinange na wenye wanafanya ngwati. Yule ameoleka, huyo ni poko ameenda university na ako na masters. Sababu saa zile kama wewe mwanamke umeoleka na haukuoleka sababu ya huyo personality ya mwanaume, ama haukupenda huyo mwanaume ukweli, umempenda sababu ya kitu yenye ako nayo yenye anaweza kuoffer. Ujue tuambie sasa, tuseme upoko ni nini? Upoko ni saa zile unabadilishana sex for money. Kwa hivyo saa zenye huyu mwenye anajiuza Koinange, anajiuza ndio anauza sehemu telezi ndio apate pesa. Mwenye anacheza ngwati analipwa na social media. Huyu na wewe una date, wewe na wewe bado kama unauza tu kinembe kwa relationship, sababu 95% ya wanawake hakuna kitu kingine wana providing isipokuwa sex. Kwa hivyo saa zenye una provide sex unapatiwa pesa, wewe ni kujiuza, unajiuza, wewe ni poko. Wewe ni unauza pongi. Huyo sasa tumesema wa marriage, sasa huyo ni poko ame graduate. Kwa hivyo usifikiriange poko ni wale tu wanajiuza kwa Koinange na wenye wanacheza ngwati. Mpaka wewe ni venye umetafuta customer mmoja ukafuga, wewe ukamfanya zero grazing, lakini wewe ni poko.